Happy Sabbath. Happy day. Wazazi, VBS 2026. Wazazi, watoto wanyamaze. Wazazi, VBS 2026. Cactusville. Hey, yaki wa wazazi. Okay. Kama wewe ni mzazi ama unatarajia kuwa mzazi, nataka kusema kitu. Hata kama uko na wajukuu ni wako, usiseme ulimaliza kulea. Number 1, wale watoto uko nao wawe ni wako, wale wako. Mungu atakuuliza siku moja wako wapi. Nani ako tayari kujibu swali lile? Ake wazazi wa Mbagathi, mtaenda mbinguni peke yenu, mwache watoto wenu huku? Okay. Siku moja Mungu atakuuliza, wale watoto nilikupea wako wapi? Na hao watoto wenye nilikupatia, napeana tu mfano, wapotee na wewe uende mbinguni peke yako. Kama mzazi utasikia aje? Nilikuwa nataka kusema hivi, wao watoto wakiwa wadogo, sihubiri sasa, ninaongea kwa upole, lakini nikiteta kidogo, nitateta tu baadaye. Foundation inawekwa kwa mtoto akiwa aje mdogo. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi, kila wakati mwalimu si lazima iwe mimi, kuna teacher Jackie, kuna walimu wengine wako kwa other departments. Wazazi wengi wenye ninaongea na wao hapa ni Wasabato. Ni mzazi yupi msabato ajui kama kila mwaka kuna kuanga na VBS? Si tunajua hivyo? Na tunaanza kutangaza mapema. Wazazi tafadhali. Kuna clubs, kuna adventure club na kuna party. Na teacher Dani atasumbuana na mzazi kwa sababu ya only 1000 shillings. Na huyo mzazi anaweza enda soko achomoe kitenge ya 2500 shillings. Sasa nimeanza kuteta. Na hiyo kitenge utavaa na after 3 years utaweka chini na itararuka. Lakini ile 1000 like VBS tulikuwa tuna register na 1500. Yale mambo mtoto wako amesoma within the week, hiyo wiki yote. Proverbs chapter 22 verse 6. Mfunze mtoto akiwa ni aje mdogo, na akikuwa atafanya nini? Hatasahau. Watoto wenye wamekuwa VBS, hakuna mtoto atasahau 2 Timothy chapter 1 verse 9. Hawa watoto shule tunawalipia pesa ngapi? Per term. Wengine wanalipa hata 50,000. Lakini mzazi huwezi toa 2000 shillings uregister mtoto wako church mwaka mzima. Lakini shule utatoa 50 term 1, 50 term 2, 50 term, how many shillings? 150,000 unapeana shule. Lakini juu church ni freestyle, si lazima, hakuna mtu atafukuza mtoto, hauwezi fanya nini? It is your right kusomesha mtoto wako shule. Na ukikosa kumsomesha, hata serikali itakufanya nini? Itakushika. But when it comes to freedom, hatusemi uko na right, tunasema uko na nini? Wakati tumekuja kwa worship, tunasema tuko na nini? Freedom. Sasa hapo ndio wazazi tumelala. Ninaongea hivyo kwa sababu nilikuwa VBS. Najua kuna wazazi tulivutana kidogo, mtanisamee. Na ujue kuna wengine 90% nowadays wazazi tunajaribu. Shine for yourselves. For Jesus every day. Nikimalizia ninasema hivi. The best investment yenye unaweza invest kwa mtoto ni kazi ya Mungu. Huyo mtoto akishakuwa tofauti vile tulisoma, hawe mwaminifu, hawe ajui kusamea na yale mambo mengine tulisema. Acha nikwambie mzazi, unaweza ng'ang'ana utafute hiyo pesa unataka kutafutia watoto na una time hata ya kutoa hiyo pesa ya church, na watafutie hiyo mali nyingi sana Sisemi tusiwatafutie, tuwatafutie. But kama hawana Yesu Kristo, ile siku utalala hivi, watapigana na wapigana na ile mali ifanye nini? Ishe. But ile investment uliweka kwa mtoto yako, mambo ya kanisa, tafadhali wazazi, wacha tuipatie kiwango cha mbele. Usifurutane na mwalimu. Ukiambiwa toa, toa. Tumekuwa na VBS tumetoa 1500. Ulipata, mtoto wako alipata t-shirt. Yale mambo mmeona akifanya hapa, mpaka hizi vitu zote zinahitaji nini? Pesa. Nani hajafurahia akiona mtoto wake akipresent hapa? Si tumefurahia wazazi? Yes, tumefurahia. 1500 shillings. Na yale mtoto mambo amefanya kutoka Monday, Tuesday, amekula breakfast, amekula lunch na amesoma. Hata angekuwa nyumbani, angetumia 1500 kwa wiki moja. Angetumia 1500. Lakini mzazi anaona ni ngumu, anasumbuliwa. Nimemaliza kuteta sasa. Please parents, to value watoto we. Hivyo ndivyo nilikuwa nataka kusema. Tuseme Teacher Assumpta ni mbaya, nilikuwa naongea tu. Sawa sawa, lakini information imefanya nini? Imepeana. Namba hiyo ya mwisho sasa nikimalizia, nimesema namalizia. Kama wewe ni mshiriki na umeona watoto wako na kuna vitu wanafanya, please usiseme mimi nilimaliza kulea. Support this. Imagine hao watoto ndio utazeeka, watakuwa madaktari, watakupata hospitali na watakufanya nini? Na kama hukuwalea na hukuadvise, usiende tukisengenya. Nimesikia watoto wa ambassadors na padri wanasema wazazi wanatusengenya sijui nini. Muite umfanye nini? Umuongereshe. Kwa sababu akikosa kuwa mwaminifu ile siku utaenda hospitali umezeeka, umefika 80 years. Si anaweza hata kukudunga sindano nyingine yenye si hata si ya ugonjwa yenye umengojeka. Si ni kweli? Yes, but tulee, namaanisha hivi, tulee sisi watoto wote pamoja kama kanisa. Teacher Jackie anaweza jaribu kusema, kwa sababu nimesikia pia yeye akiteta kuhusu nini? Adventurers. Please, please parents, let's value our children. Amen. Haya. Nawashukuru wote wale wameweza kuvumilia mpaka masaa haya. VBS imeweza kuisha. Wacha tuendelee kushikilia watoto, wacha tuungane pamoja na Mungu si awabariki. Kama tulikosana mahali popote, ukanipigia simu nikakosa kuchukua, ama ukanipata niko na mambo mengi ya kufanya, ninaomba nini? Msamaha. Na Mungu awe pamoja nanyi.